Alaikum.
Wa salamu.
Wema?
Kwema.
Karibu ndugu yangu.
Asante. Samani, nilikuwa nahitaji dalali.
Bila samahani.
Kwa maana nahitaji chumba.
Aha. Ushafika. Mimi mwenyewe dalali.
Ah, dalali. Ah, kumbe nimefika.
Yaani hapo umefika. Na ndo kazi yangu toka muda mrefu.
Nitafuta.
Dalali ambaye nimesomea, mwenye maadili mema. Unataka chumba cha shilingi ngapi?
Chumba. Sasa sisi ndio wanachuo, unajua na nyumbani tuna mambo hayajakaa vizuri.
Ah, yaani una bahati, kuna nyumba moja sasa hivi ndio ilikuwa imebaki.
Cha msingi.
Maana sasa hivi naona yani nyumba hazikai. Sasa kuna baba mmoja pale yupo nyumba ya kisasa.
Naam.
Sasa nipo pale ya Msauzi na yani ni muda mrefu sasa hivi yani twende basi tukaiangalie pale. Twende tukaiangalie.
Lakini iko vizuri nyumba.
Iko vizuri.
Kwa maana nyumba si unajua nyumba inahitajika choo, na mazingira mazuri. Tunaanza
Yani hongera sana kijana, umepata nyumba nzuri, nyumba ya kisasa, nyumba iko vizuri, imejengwa ki professional kabisa. Na unaweza kulipa miezi mingapi?
sasa kwa jina naanza. Nitalipa hata mitatu, nitalipa hata mitatu.
Ah, sasa ile nyumba baba nyumba anaanza hata na miwili.
Miwili.
Sema sio mbali na hapa.
Ah, sio mbali.
Ah,
Lakini una uhakika nyumba ni nzuri?
nyumba ni nzuri, nyumba imejengwa kisasa.
Kwa
Kwanza baba mwenye nyumba ukimuona hana longolongo na mtu. Baba mwenye nyumba yuko vizuri na anawapenda wapangaji wake, na ukiwa una mwanamke anakutafutia demu kabisa. Kweli.
wewe ndio nyumba.
Tuondoke.
Kwa sio mbali.
Sio mbali na hapa. Nadhani ni mtaa wa pili.
Ah.
Twende, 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 twende.
Ni nzuri.
Nyumba iko vizuri na ninavyokuambia mimi nakuhakikishia kabisa ile nyumba baba mwenye nyumba hauwezi kushinda naye.
Kwa hamna wasiwasi.
Hakuna hapana, hakuna wasiwasi kabisa. Hakuna tuondoke, tuondoke. Ehe, nyumba yenyewe ndio hii hapa.
Ndio hii.
Msauzi kama unavyoona, msauzi wa sasa hivi mpya huu hapa. Madirisha ya kisasa, madirisha haya ni mapya sasa hivi. Mlango kama unavyoona pale, kwa pale baba mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba yupo ndio yule pale.
Tuende kwanza. Kwa maana
Pata kufaa kabisa kia hapa uweze.
Mheshimiwa vipi?
Ah, safi bwana.
Unyama mwingi. Karibu karibu karibu. Muda mrefu huonekani.
Ah, karibu. Karibu, njoo, njoo, njoo. Ah, baba mwenye nyumba. Sasa hivi.
Ah, salama sijui wewe.
Bwana, niko salama kabisa.
Utokako vipi huko? Kwa shoga yako.
Baba.
Hii naona hapa sura ngeni sijawahi kuiona mtaani, vipi huyo?
Ah, huyu bwana alikuwa anatafuta chumba.
Wewe anatafuta chumba. Mwanangu, kile chumba changu kile ambacho alikuwepo Aisha. Kama hiyo kipo wazi pale.
Sikia, chumba kipo wazi hapa. Yaani hii nyumba nilivyokuambia huyu baba hana longolongo na watu. Huyu baba atakupokea, utaishi naye vizuri. Yaani niseme labda ongea naye hapa.
kwa hiyo huyu ndo mwenye nyumba.
Huyu ndo mwenye nyumba.
Hii mwanangu, kuhusu chumba hapa, unaishi kama kwako. Unyama tu. Hapa watu wamekaa Aisha mwenyewe kakaa miaka 7 wao. Wamejenga kwao huko Mbezi huko. Kwa kahamia kwenye nyumba yao. Kwa karibu sana. Wewe ukakiangalia chumba kiko fresh kabisa. Choo safi.
Kwa vizuri.
Sasa sikiliza, nyumba ndio hii hapa kama nilivyokuambia. Na baba mwenye nyumba ndio huyu hapa.
Kwa hiyo nyumba ndo umenileta hii nyumba.
Nyumba ya kisauzi.
Tuliongeaje mimi na wewe? Wewe uliniambiaje kuhusu nyumba?
Umesema unataka nyumba chumba kimoja?
Nyumba ya chumba kimoja. Mimi nilikwambia nataka nyumba gani?
Sikiliza nikwambie. Unatafuta nyumba, unatafuta chumba.
Au unawatafuta watu wewe?
Maana hapa chumba professional jilino kiko hapa.
Nyumba gani?
Kwani uioni au?
Nyumba gani?
Gorofa kabisa, unyama msauza.
Nyumba wakati kibanda hichi.
Msauza.
Unayo?
Na hapo sasa.
Unayo?
Nisaidie.
Alafu wewe nyumba gani hiyo mnataka nyumba gani?
Hii. Una nyumba wewe?
Alafu sikiliza.
Una nyumba? Kitu professional hivi. Hivi wewe huyu umemtoa wapi wewe? Nyumba msauza kabisa, huu nimeujenga. Nimeujenga kwa tabu na shida. Anakimbia mjengo kama huu. Alafu naona kama vile wote machenga wamefuta bangi nini?
Yaani sikiliza baba mwenye nyumba, usije ukasubutu kuleta ngumi na mimi. Nitakuja kukufanya kitu kibaya wewe.
Unifanye nini wewe?
Hivyo
Unanifanya nenda huko. Mteja na wewe wote wapuzi tu. Pumbavu kweli wewe.
pumbavu mwenyewe na nyumba yako.
Mbwa wewe. Unaita mteja ambaye hana hela maskini. Naomba ili gorofa langu, sitaki watu maskini.
Wewe.
Wewe, gusa kitu hiki. Puzi kweli wewe.